Baadhi ya viongozi akiwemo Eugene Wamalwa ameikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuweza kushindwa kusikiliza kilio cha Wakenya na kanisa kuhusu mzigo mzito wa kodi. Badala yake serikali inaendelea kuhusika na ufisadi ambao umeathiri maisha ya Wakenya wengi. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Lwanya, kaunti ya Busia, wakati wa harusi ya mwakilishi wadi wa Matayos Kusini anajulikana kama Dennis Okinda, Wamalwa alisema kuwa licha ya maaskofu wa kanisa Katoliki kuweza kuitaka serikali ipunguze gharama ya maisha na maandamano ya vijana wa Gen Z kwa ajili ya jambo lilo hilo, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kumsaidia mwananchi wa kawaida. Aidha, Wamalwa alionyesha hasira yake kufuatia na uamuzi wa serikali ya Sudan wa kupiga marufuku uagizaji wa chai kutoka Kenya, akisema kuwa marufuku hiyo itaathiri uchumi wa Wakenya wengi wanaotegemea kilimo hicho cha majani chai.
Lakini kile nashukuru sana ni Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki limesimama na Wakenya. Hata kama Azimio inasambaratika sababu ya siasa zinazokuja, wale ambao tumebaki nyuma twataka tusimame na Kanisa Katoliki na wale ambao wamesimama na Wakenya. Sababu yale yalifanya twende kwa maandamano ilikuwa ni ushuru kupanda. Kanisa limeambia Zakayo, shukisha ushuru. Lakini huyu Zakayo sio kama Zakayo wa Biblia. Yesu alipoambia Zakayo ashuke, Zakayo alifanya nini? Alishuka. Zakayo wa Kenya ameambiwa na kanisa shukisha ushuru, amekataa kushuka. Leo twasema tukienda mbele, the Catholic Church, we want to continue standing with you. Mkisimama na Wakristo, mkiendelea kuwa sauti ya wanyonge, sababu hakuna yale yamebadilika. Yeyote aliyo na payslip bado imefinywa, imefinyika. Ushuru bado unaendelea. Ufisadi ambao kanisa ilisema mpunguze, Gen Z wakasema tukomeshe, ufisadi bado unaendelea. Jana nchi ya Sudan imetangaza ya kwamba kutoka leo hakuna mambo ya kupeleka majani chai yetu Sudan, sababu kuna biashara ya dhahabu imekuwa inafanyika, dhahabu kutoka kule Sudan. Kuna jenerali anaitwa Hemedti ambaye sasa amekuja Nairobi kuunda serikali yake inayopinga serikali ya Sudan. Sudan imesema sababu Kenya imewasi, biashara ya majani chai haitafanyika. Wengi hamtaelewa pigo kwa Wakenya. Hii itaathiri pakubwa uchumi wetu, sababu Sudan is one of the biggest markets kwa wale wakulima wa majani chai. Kando na Misri, Egypt, Sudan ndio wanakunywa majani yetu, majani chai. Sababu ya ufisadi, biashara ya dhahabu, mambo ya biashara ya Sudan imefungwa. So tuko tunasema hivi, mtuombee. Sababu huyu Zakayo amekataa kushuka, tunatayarisha ile power saw. Akikataa kushuka, tunataka tukate huo muti.